Na ni safari imekwisha iva ya kurudi Dar es Salaam katika of course kujiandaa na michezo mingine ijayo ya ligi, ambapo mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao utapigwa katika dimba lile la KMC. Of course ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club kuona aidha Azam Football Club inaweza ikafurukuta mbele ya Namungo, mbele ya Simba Sports Club. Of course mchezo ambao walikutana ambao ulipigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, Azam ilikalia chuma 2-0 na ilikuwa ni mechi kali kwelikweli, ilikuwa ni mechi ya kipekee, ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ni fantastic kwelikweli. So far this time around kikosi kinarudi jijini, kikosi kinarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumanne. Ni kujuza tu mtazamaji wa Ochu TV kwamba tunapozungumzia Simba Sports Club tunazungumzia moja kati ya timu tishio this time around katika soka la Tanzania. Tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi, na jinsi ambavyo timu inacheza inaonyesha kabisa they need something. Of course they just want to lift NBC title, so that's what they want kwa namna moja ama nyingine, na ni kitu ambacho pia kimekuwa kiki make sense, ni kitu ambacho pia kimekuwa kikileta taswira ambayo ni of course very close cutting, na ni in one way or another unaweza kulishuhudia hilo na unaweza kuthibitisha hilo kwa kiasi kikubwa sana. Kikosi kiko vizuri. Kikosi huyu ni Ladack Chasambi, lakini pia Valentino Nouma akiwa hapa katika kikosi cha Simba. Azam katika mchezo ambao wameupiga dhidi ya Coastal Union wameibuka na matokeo ya 1-1, kwa maana sare ya goli 1-1, ambapo ni matokeo ya kusikitisha kwa Azam Football Club. Performance ya wachezaji, scoring capacity yao imekuwa iko down.